Hujambo na karibu katika makala maalum ya Jana na Leo. Katika makala hii maalum tunaangazia mazingira ya ajira kwa wanahabari na changamoto zake ambazo mwanahabari anaweza kukumbana nazo wakati akitekeleza majukumu yake ya kila siku. Jina langu ni Adela Tilia, karibu. Dhima ya tasnia ya habari na utangazaji katika jamii ni kutoa habari, kuelimisha na kuburudisha, ikihusisha vyombo vya habari kama redio, television, magazeti na hata mitandao ya kijamii ambavyo vinapewa nguvu ya kisheria kupitia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 18 ambayo ni haki ya msingi ya raia. Lakini pia ipo mikataba mingine ya kimataifa ambayo inalinda uwepo wa tasnia hii, kama anavyotueleza Elizabeth Riziki, mkurugenzi mtendaji wa MISA Tanzania.
Na Tanzania kama Tanzania ikitambua hiyo, imeweza kujiweka katika moja ya mataifa yaliyoingia kwenye mkataba huo wa Umoja wa Mataifa. Lakini hiyo haituzuii sisi kuwa na mila, desturi na taratibu zetu. Ninapotaja habari ni moja ya huduma muhimu sana. Ili uweze kufanya maendeleo yoyote, ili uweze kufanya uwekezaji wowote, ili uweze kufanya hatua yoyote katika maisha, unahitaji habari. Sasa mwanahabari kama mwanahabari anapokuwa na uhakika wa ajira yake, kunasaidia sana kupata habari makini ya uhakika na wakati.
Kwa mujibu wa Katiba ya Tanzania, kila raia anayo haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali nchini na duniani kote, ambayo ni muhimu kwa maisha na shughuli za wananchi. Aidha, kutoa na kupokea habari kunatambuliwa duniani kote kuwa ni moja ya haki za binadamu, kama anavyotufafanulia Henry Mwinuka, wakili wa kujitegemea kutoka Avis Legal.
Kwa msingi wa sheria zetu, kwanza hili jambo si jambo la utashi binafsi tu wa mtu, ni jambo ambalo lipo kisheria na sheria mama kabisa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama ambavyo imerejewa mara kwa mara. Ukiangalia moja ya ibara zake, hususan ibara ya 18, inazungumzia kwa upana sana kuhusu haki ya kutoa maoni, lakini vile vile ibara hiyo ya 18 ni pana, sio tu uhuru wa mtu kutoa maoni au mawazo yake, lakini pia inazungumzia kuhusu uhuru wa mtu kupata taarifa, lakini vile vile uhuru wa mtu kutafuta taarifa na kushare taarifa. Uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kujieleza, kimsingi ni haki ya kibinadamu.
Kwa mujibu wa Wizara ya Habari, Tanzania ina jumla ya vyombo vya habari 1132 ambavyo ni redio 218, televisheni ziko 68, online radio ziko 8, online TV 391, magazeti ni 321, blog na majukwaa yapo 73, pamoja na cable operator ziko 53. Licha ya ukubwa wa tasnia hii muhimu, bado kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo zinapelekea kukosekana kwa ufanisi kwa watendaji, mojawapo ikiwa ni mfumo wa ajira na mazingira ya kazi. Na hii ikanifanya kufuatilia zaidi kuhusiana na hali hii, kutaka kufahamu nini kinapelekea kuwepo kwa hali hii. Kwa mujibu wa Wizara ya Habari, Tanzania ina jumla ya wanahabari 959 waliosajiliwa. Hata hivyo, idadi hii ni ya wale wanaotambulika kisheria. Uwezekano wa idadi hii kuwa maradufu ni mkubwa kutokana na uwepo wa kundi kubwa la wanahabari wanaofanya kazi nje ya utaratibu wa kisheria, hali ambayo inapelekea changamoto za kiutendaji kazi na mazingira hatari zaidi kwa waandishi wa habari ambao hawana ajira rasmi au hawatambuliki kisheria. Makala hii ilizungumza na wakongwe kwenye tasnia hii kujua changamoto hii ikoje. Betty Mkwasa ni mtangazaji mkongwe aliyehudumu kwenye tasnia hii zaidi ya miaka 16, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya maudhui kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA. Anatupa mtazamo wake juu ya changamoto hii, lakini anaanza kutueleza tofauti ya utangazaji wa zamani na sasa ni ipi.
Kuna tofauti kubwa sana.
Kwa sababu enzi zetu sisi ilikuwa mtangazaji huwezi kwenda hewani bila kuhakikisha umepikwa vilivyo. Kupikwa vilivyo maana yake kwamba una sauti nzuri, tunaita rich voice, yani ile sauti inayokubalika, inayosikika vizuri, ambayo haina yes, hii mnayoisikia. Lakini vile vile unatamka maneno kwa ufasaha, na ndio maana group yetu sisi kabla hatujaingia waliokuwepo kulikuwa na aina ya namna ya jinsi ya kuwapata watangazaji. Wanawachukua wale ambao wanatoka mikoa ya pwani wakiwa na matumaini kwamba watu kutoka mikoa ya pwani ndio wanajua vizuri Kiswahili, lakini watu kutoka bara Kiswahili kinawapa shida, which is true kweli. Hata mimi R na L zilikuwa zinanisumbua sana, lakini baada ya kupikwa vizuri mambo yakawa mazuri. Sasa tofauti yake na sasa hivi, mtu yoyote uwe na R uwe na L unaweza ukawa mtangazaji. Kwa hiyo ethics ambazo wanazifuata siku hizi bado zina changamoto kubwa, kwa sababu hawaendi exactly kwenye ile mistari ambayo inataka redio iwe na mtangazaji fulani. Vyuo wakati tupo sisi vyuo havikuwepo vingi, kilikuwa kimoja tu cha TSJ wakati huo, kilikuwa pale Ilala, na chuo kikuu, lakini walikuwa na nadhani walikuwa na kozi ya mass communication. Sasa hivi kuna vyuo vingi ambavyo hata sielewi kwa nini pamoja na vyuo vingi lakini watu bado wanafanya vibaya, hawafanyi vizuri.
Kutokuwa na elimu ya kutosha inaweza kuwa sababu ya baadhi ya wanahabari kushindwa kupewa mikataba ya ajira kwenye taasisi wanazofanyia kazi.
Hapana, sidhani kama hiyo ni sababu kubwa, kwa sababu unaweza ukawa na mwanahabari ambaye ana talent, sio msomi sana, lakini talent tu ile anayo. Na unaweza ukawa una mtu amesoma sana lakini hana talent. Kwa hiyo hiyo mimi sidhani kama ni sababu kubwa.
Safari yangu ya kusaka ukweli wa suala hili haikuishia hapo. Ikanifikisha nyumbani kwa mkongwe wa tasnia ya habari Mzee Jacob Tesha, ambaye amehudumu kama mtangazaji kwa miaka 26. Naanza kumuuliza miaka hiyo ilikuwaje kwa mtu anayefanya kazi kama mwanahabari, ni nini kilichokuwa kinaangaliwa?
Zamani sisi watangazaji na waandishi wa habari hatukuwa na elimu kubwa. Elimu yetu wengi sana tulikuwa tuna elimu ya shule ya msingi na hali kadhalika elimu ya sekondari. Ni wachache sana waliobahatika kuwa na shahada za vyuo vikuu na wakawa watangazaji. Sasa hivi vyuo vimekuwa vingi vya uandishi wa habari, watangazaji ni vingi tu. Viko vingi sana, na sasa hivi tunazalisha waandishi wa habari na watangazaji kwa maelfu sasa. Na hawa wengi wanaingia kwenye vyombo vya habari, wengine wanakwenda kwenye taasisi nyingine. Lakini tofauti naiona sasa hivi ni kwamba mtangazaji au mwandishi wa sasa ana ile tabia ya kuridhika. Unakuta mtu akishakuwa na cheti chake kwamba amefaulu chuo kikuu, anaona ndio kishamaliza kila kitu na anajua kila kitu. Sasa mi hapo naona kuna kosa.
Mzee Tesha hakuishia hapo, anatupa mtazamo wake juu ya baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vimeshindwa kutoa mikataba kwa wafanyakazi wao na kupelekea kushindwa kufanya kazi kwa ufasaha au kuhatarisha usalama wao wakati wakitekeleza majukumu yao.
Mimi napata maumivu sana, na nina mfano wa watu, sitataka kuwataja majina, ambao inawezekana hata wametangulia mbele za haki kutokana na matatizo haya ya kutokuwa na mkataba. Kuna bwana mmoja alikuwa anafanya kwenye chombo kimoja. Huyu bwana alikuwa amefanya miaka kadhaa kwenye chombo kile, na yeye mwenyewe akawa amekaa kama miezi 6 hajalipwa mshahara. Kila akienda ni danadana, au hii unakuta tajiri anakuwekea shilingi 20,000 hapo mezani kwamba ikakusaidie nyumbani, lakini maisha ya leo 20,000 nakusaidia nini maisha ya leo? Sasa siku moja amekaa nyumbani kama mimi nilivyokaa hapa sasa hivi, anamuona binti yake anakuja geti pale, anamwambia baba, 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 anamuuliza mbona umerudi kabla wakati? Binti ile anamwambia baba, wamenirudisha shule, ada sijalipa. Sasa baba achanganye ofisini, hajalipa mshahara miezi 6. Ni mwandishi wa habari huyo. Huku binti amerudishwa shule hana ada, Na pengine nyumbani pale hata kula yenyewe ni ya shida, kwa sababu sasa mshahara hujatoka miezi 6. Hebu fikiria miezi 6 mtu hajapata, ni hali ngumu. Kwa hiyo yule bwana alicollapse. Wakampeleka hospitali wakasema pressure imepanda ghafla. Sasa unaweza kuona inawezekana tatizo hili inawezekana lilichangia ile hali. Sasa na inaelekea pia tunazo historia za wengine hawa wamepata matatizo kwenye mambo ya kijumla jumla, lakini sasa wahusika wao wanaofuatilia mafao yao wanakuta hakuna mchango wote uliokwenda popote. Kwa hiyo wanabaki mikono mitupu, ni kuomboleza. Unaomboleza nini? Mtu kishaondoka. Kishaondoka. Kwa hiyo nirudi pale pale kwamba sisi sasa watangazaji, waandishi wa habari, tusikubali kufanya kazi bila kuwa na barua ya mkataba inayosema taasisi fulani imemwajiri fulani na masharti yake pale yaonekane. Hii habari ya mnacheka cheka tu na mwenye mali, mnacheka cheka tu na kuchekea chekea, siku nyingine mnakutana kwenye kona gani anasema mpeni bia 2. Hii haikusaidii.
Sera ya vyombo vya habari inawataka wamiliki wa vyombo vya habari nchini kuhakikisha wafanyakazi wake wana mikataba ya ajira, na hii inaenda sambamba na kuhakikisha kuwa waandishi wa habari wana taaluma ya kutosha ya kutekeleza majukumu yao, ikiwemo kuwaendeleza kitaaluma. Kama anavyotueleza mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi.
Kwa watumishi wa sekta ya habari hususan waandishi wa habari ni swala ambalo limekuwa katika mjadala kwa muda mrefu, kama ambavyo imekuwa katika wafanyakazi wa sekta zingine nchini, mathalani wa majumbani, wa kwenye maeneo ya migahawa na baa. Yote hiyo imekuwa ni mijadala ambayo inaendelea na inayopaswa kwa wakati wote kufanyiwa maamuzi au kutungiwa sera au sheria na Wizara inayoshughulika na mambo ya kazi na ajira. Lakini katika sekta ya habari tunapozungumzia swala hili, sisi kama serikali tunasema kwamba ni umefika wakati vyombo vya habari binafsi viliangalie swala hili kwa namna ya kipekee ili kuhakikisha kwamba waandishi wanapata haki zao kama wafanyakazi wengine waliopo katika sekta binafsi hapa nchini. Tunafahamu kwamba kwenye sekta ya umma ya habari hakuna tatizo hilo kwa sababu watumishi wanaajiriwa kwa taratibu za serikali, lakini katika sekta binafsi bado kuna tatizo.
Katika kutafuta ukweli wa mambo na kuletea kisa cha mwanahabari ambaye alikumbana na ajali iliyokaribia kuondoa uhai wake na kumwacha mlemavu wakati akitekeleza majukumu yake. Na hapa anatusimulia namna alivyopambana kuokoa maisha yake.
Kwa jina naitwa Salum Yusuf, mpiga picha Abood Media. Nakumbuka kwamba siku ya tarehe 14 mwezi wa 3 2020 mnamo saa 8 na dakika 30 tukapata simu kwa watu kwamba kuna nyumba inaungua. Kwa bahati tulipopata tu ile simu nikakimbia kuelekea katika ilo eneo ambalo hiyo nyumba inaungua. Nilipofika kule nikakutana na waandishi wengine ambao wa vyombo mbalimbali. Baada kufika na mimi pale tukajumuika tukawa waandishi wanne. Tukafanya kazi, tukaanza kupiga picha katika ile nyumba ambayo inaungua nje pale. Kwa hivyo hapo tukaja tukaambiwa kwamba huku humu ndani mna mitungi mingi ya gesi. Kwa hiyo mnatakiwa kidogo msogee mbali. Tukaenda nyuma ya nyumba ambayo inaungua. Tuka tunafanya interview zetu. Sasa tulipokuwa tunataka kuondoka katika eneo lile ambalo ile nyumba inaungua, ukatoka mlio ambao basti za gesi. Ulipotoka ile nyumba ambayo ilikuwa ina gesi ikapasuka. Na katika kupasuka ina maana kwamba sisi ambao tulikuwa tuko karibu na pale, kwa bahati kwamba ile nyumba ikabomoka, na sisi tulikuwa tuna kamera mkononi. Inaelekea kwamba au inasemekana kwamba kamera ina mionzi. Kwa hivyo mionzi ya kamera ikavuta mionzi ya nini gesi. Kwa hivyo sisi tulikuwa pale tukadondoka na kamera zetu chini, ndo tukaumia. Kwa hivyo katika kuumia huku Mimi na mtu wa Star TV ndio tuliumia sana. Inaelekea kwamba sisi tulikuwa kidogo tuko distance fulani hivi kidogo karibu, tofauti na hawa ambao walikoko na hawa wawili ambao wenzetu walikoko karibu yetu. Kwa bahati baada ya kufika baada ya kudondoka, watu walikoko pale karibu wakasema mnadondosha kamera zenu, mnaondosha na mnadondoka na maiki zenu. Kwa hivyo zikachukuliwa, polisi walikoko karibu wakachukua maiki zetu, wakachukua na mimi nilikuwa mwenzi, kwa sababu nyuma yangu alikuwa kwa mwenzangu ambaye vile vile ni wa Abudi. Nikamwambia bwana, hebu chukua kamera hii, chukua na maiki, kwa sababu inaelekea kwamba tayari nimeshaumia. Na kwa kweli pale nilikuwa nimeona tu mikononi mwangu mmebabuka tu na uso wangu kidogo umekaa kama unawasha. Kwa hivyo nikamwambia bwana, unajua kama nahisi kama nini uso unawasha na mikono naona kama imebabuka. Kwa hivyo nikamwambia bwana, hebu ingieni kwenye gari ya TANESCO hapa, kwa sababu TANESCO walikuwa karibu wanakata umeme, muwahi hospitali. Kwa hivyo tukakimbizwa hospitali. Kufika hospitali tukakutana na daktari wa zamu. Akatuambia hebu nataka kuwaona, hebu tuone kwanza mlivyoumia, hebu fungueni nini mdomo. Hebu akawa anatupima. Kwa hiyo tukamwambia sisi hatujala moto. Kwa sababu alikuwa anatuuliza au mmekula moto. Yaani ikabidi akatuweka kama dakika fulani fulani hivi, hebu kunyweni maji, hebu yani unajua ana tekniki zake za mpaka ilipofika muda wake akasema hebu wapelekeni kwenye wodi. Kwa hivyo katika wodi kufika pale kuna nini kile kama kibaskeli fulani kile cha wagonjwa cha ambacho unatakiwa. Mimi nikamwambia mimi si ni kwa sababu mimi sijaumia, wacha nitembee. Kwa hiyo mwenzangu nani wa Star TV na huyu mwingine wa blog lazima mtembee kwa nini? Nikamwambia mimi hapana, mimi sijaumia, wacha nitembee. Kwa hivyo mimi nikajua ni kwamba nakwenda labda kwenye wodi, nilijua labda nakwenda kuniangalia tu kwamba umeumia vipi, kitu gani, yani ndio ambacho nilichokuwa nachukulia mimi, kwa sababu sinaona ni kwamba kama sijaumia. Lakini kila kadiri nilivyofika pale kaanza kuwekewa maji, kama mwekee maji kwenye mwili, nikaanza kuwekewa maji. Basi kufika pale nikaambiwa unapumzishwa. Lakini katika kupumzishwa kwa kule, kumbe mimi nilikuwa ndio nilikuwa nimeumia na nimeumia. Kufika kama saa 2 usiku bado maji yanaendelea. Nazungumza na mwenzangu, unajua. Nazungumza na mwenzangu tunacheka kabisa. Mbona hawa jamaa wamekuja wanatuweka maji, kwani wao sisi wanafanya, kwani wanajua sisi hatunywi maji? Yaani tunazungumza na mwenzangu, yani unajua huyu jamaa wa Star TV ambaye nilikuwa ninaye kitanda cha jirani, tunapiga story ya kawaida. Niko anakuja anasema, bwana si watutoe na wao tukaendelee na shughuli zetu. Kufika saa 2 usiku nikaanza kuona daktari akaja. Amekuja daktari wakatuangalia pale, wakachukua drip. Wakachukua drip lile wakaanza kumwaga maji yale kunako mikono. Kwa sababu kuweka kwenye mikono naona ngozi inaanza kutoka. Baadaye akanambia bulala la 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 kulala, akachukua drip tena akaanza kunimwagia usoni. Kunimwagia usoni ile drip, naona amechukua kama bandage hivi, akanifanyia hivi tu. Kunifanyia hivi, naona ngozi inafuata kwamba nimeshababuka. Kwa kweli nilipoangalia, yani tuseme imetoka labda ngozi zilikuwa kama hivi, yani mweupe mweupe hivi kama mzungu hivi. Sasa pondoka pale, vipi namuuliza daktari, ananiambia unajua kwamba umeumia 36%. Na yule mwenzangu akasema, akaambia wewe unajua kwamba wa Star yule, akaambia unajua kwamba wewe umeumia 25%. Kwa hivyo tukasema ina maana kuna asilimia za kuumia. Kwa hivyo si 30, mimi peke yangu mimi 36. Huyu tukamuuliza ina maana tukifika labda 40 na kuendelea ingekuwaje?
Lakini sheria inasemaje pale mwajiri anaposhindwa kumpa mkataba mfanyakazi wake?
Hata kama haukumwahidi utampa mkataba, sheria inakutaka umpe. Yani mwajiri hana option, yani si kitu cha kuamua either atoe au asitoe. The moment unamtumikisha mtu kwenye kazi fulani, unatakiwa umpe mkataba, na wajibu wa kutoa mkataba ni wa mwajiri. Yani mwajiriwa hatakiwi hata kudai, yani hatakiwi kuja kukukumbusha kwamba naomba mkataba. No, anatakiwa apewe mkataba. Lakini sheria kwa kutambua kuna waajiri ambao ni wakaidi, sheria ya taasisi za ajira, Labor Institutions Act, inasema kwamba hata kama haujampa mfanyakazi mkataba, Kuna kitu kinaitwa presumption ya employee, yani nani ni mwajiriwa. Kwa hiyo sheria imeweka vigezo, inasema mtu ambaye atafanya kazi kwa masaa 45 kila mwezi kwa miezi mitatu mfululizo, huyu anakuwa amefuzu kuwa ni mwajiriwa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kama amefuzu kuwa mwajiriwa, maana yake mwajiri atawajibika kuhakikisha huyu mtu anapata haki zake zote ambazo anastahili kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo whether alimpa mkataba, hakumpa, tukiwa tuna proof kwamba alifanya kazi masaa 45 kwa mwezi kwa miezi mitatu mfululizo, huyu anakuwa amefuzu kuwa mwajiriwa. Na sasa hii ndio sehemu ambayo waajiri wanatakiwa wawe makini. Ikitokea huyu mtu amekwenda mahakamani kushtaki, yale atakayoyaeleza yeye kwamba ndo haki zake, mahakama itampa priority yeye. Yaani hata akienda mahakamani akasema kwamba tulikubaliana mshahara uwe milioni 5, wakati mlikubaliana iwe milioni 2, mahakama itamsikiliza yeye, kwa sababu hamna mkataba nyinyi wa kudispute kile ambacho anakisema. Kwa hiyo watu wengi hawajui na waajiri wengi hawajui.
Makala hii iliweza kufanya utafiti zaidi kujua ni kwa namna gani vyombo vya habari nchini vimeweza kutekeleza takwa hili muhimu la kisheria na ni namna gani wanasimamia suala la ajira na mazingira ya kazi. Paul Hamidu ni meneja rasilimali watu na utawala bora kutoka kwenye chombo kikubwa cha habari nchini cha Mwananchi Communications. Kwanza anaanza kutueleza idadi ya wafanyakazi wenye mikataba kwenye chombo chake na faida ya mfanyakazi kuwa na mkataba.
Kampuni ya Mwananchi Communications ina waandishi wa habari takriban 146, na kati ya hao tuna waandishi 55 mpaka 60 ambao wanakuwa na mikataba permanent, na wengine kama 90 mpaka 100 wanakuwa na mikataba ya muda mfupi ama aina fulani ya makubaliano ya jinsi ya kufanya kazi. Na hiyo inatokana na jinsi mgawanyiko wa kazi jinsi ulivyo, kwa sababu kampuni imekuwa designed kutokana na aina ya bidhaa walizonazo, yani product walizonazo ambazo ni magazeti. Kwa hiyo kila product ina idadi fulani ya watu ambao wanaweza kuichakata kuanzia kwenye kuandaa habari, kuziandika, kuzireview na kuzifanyia production ziweze kutoka. Kwa hiyo kuna structure ambayo inaweza kuaccommodate hizo product kuweza kutoka. Kwa hiyo sasa hiyo structure ndio ina inform kwamba ni watu wangapi ambao wanahitajika. Kwa hiyo sasa wale watu permanent ndio watu ambao wana uwezo wa kuhakikisha kwamba gazeti limeanza kuandaliwa, habari zimeanza kuandaliwa, zimehaririwa na ziko tayari kwa ajili ya kutoka. Ndio hao wanakuwa permanent. Wale ambao ni temporary, ambao sio permanent, ni watu ambao wanakuja kuongezea habari ama contents kulingana na muda, na tuseme muda na mahitaji ya walaji wa habari. Kwa hiyo kuna watu tofauti ambao tunao. Kwa mfano tuna contributors, au ni watu ambao wana contribute, yani mtu unakuta ni yeye anajua kwamba ana maudhui fulani ama contents fulani na anafikiri kwamba zina fit kwenye product za Mwananchi Communications. Kwa hiyo anakuja ana request kwa ajili ya kuwa ana contribute. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo mara nyingi sio rahisi kuwa kwenye permanent contract, kwa sababu kimsingi hata yeye mwenyewe ana majukumu mengine sehemu nyingine. Wengine ni walimu wa vyuo vikuu, mtu ni profesa, wengine ni watumishi wa mashirika ama serikali. Kwa hiyo kwa kuwa tu wana passion na habari, wanafikiri kwamba wanahitaji kuja kucontribute. Kwa hiyo wana contribute na pia wana earn kipato kwa sababu sio bure. Lakini pia tuna columnist. Kuna watu wengine wanaamua pia kusema kwamba wana content ambazo wanafikiri kwamba wanahitaji column, wao wana contribute. Zinaweza kuwa ni habari za uchumi, zinaweza kuwa ni habari labda za mazingira, zozote zile, ama za afya. Kwa hiyo wanaomba wapate column ambao wanakuwa wanaandika zile habari. Kwa hiyo wanatimiza tu ndoto zao za kuandika vile, lakini pia wanalipwa. Kwa hiyo ni vigumu watu hao, hata kama kampuni ingesema kwamba inataka kuwapa mkataba, haitaweza kuwapa kwa sababu wana majukumu mengine. Lakini pia tuna cartoonist, kuna watu ambao wana vipaji vya kuchora, wana uwezo wa kuchora. Kwa hiyo na wao unakuta wana majukumu mengine huko kwingine. Kwa hiyo wanaomba tu kwamba wawe wanachora katuni zao na wanazileta kwenye product zetu, na sisi tunazichapisha kwenye magazeti yetu.
Yapo matukio mengi ambayo yalitokea nchini ambayo yalihitaji makampuni kujitoa endapo mwandishi wa habari angekuwa na mkataba. Kumbukumbu ya matukio yaliyowahi kugusa hisia za Watanzania wengi ni pamoja na tukio la kuuawa kwa aliyekuwa mwandishi wa habari wa Channel 10 marehemu Daudi Mwangosi mwaka 2012 kwa kupigwa bomu na askari polisi kikosi cha kutuliza ghasia FFU wakati akitekeleza majukumu yake katika kijiji cha Nyololo wilaya Mufindi mkoani Iringa, wakati polisi walipovamia ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ili kuwatawanya wasifungue tawi la chama chao katika kijiji hicho. Mfano mwingine ni tukio la mwandishi wa habari wa kujitegemea wa kampuni ya Mwananchi Communications Limited Azory Gwanda aliyepotea Kibiti mkoani Pwani mwaka 2017. Matukio haya yameendelea kuwa habari ya kusikitisha na ishara ya tahadhari kwa wamiliki wa vyombo vya habari dhidi ya mazingira hatarishi wanayoweza kutana nayo wafanyakazi wao na hata wanahabari wenyewe. Umuhimu wa waandishi wa habari kutambulika na taasisi wanazofanyia kazi zinasaidia wakati wa matatizo, na hii inatufunza kwa tukio la Azory Gwanda ambapo tumezungumza na mke wake Anna Pinoni kutaka kufahamu ni kwa namna gani waliweza kupata msaada kutoka kwa mwajiri, na kwanza anaanza kutukumbusha juu ya tukio lile.
Tukio lile wakati limetokea ilikuwa 2017. Kwa kweli mume wangu alipotea katika mazingira ya kutatanisha ambayo mpaka sasa hajapatikana bado. Ilikuwa siku ya Jumanne, ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2017. Aliamka akaenda kwenye shughuli zake ambazo alizoea kufanya kama kawaida. Kuna sehemu alikuwa kuna mimi nilitoka asubuhi nikawa nimeenda site fulani, nilikuwa nalima lima. Baada ya hapo alikuja na gari, ile gari ilikuwa cruiser kama za halmashauri. Baadaye akawa ameniambia tu funguo nimeweka wapi, maana nyumba niliacha nimefunga. Basi nikampa maelekezo funguo mahali nilipokuwa nimeweka. Akawa amerudi nyumbani ndani ya lile gari, lakini hakushuka. Wakarudi. Walipofika nyumbani, mimi sikuwa na wasiwasi kwa sababu nilijua kupanda magari ya kama yale kwake ilikuwa ni vitu vya nini, vya kawaida. Kwa hiyo sikuwa na mshtuko wowote. Akaniambia nasafiri kikazi. Baada nisiporudi leo nitarudi kesho. Basi akawa ameondoka, mimi nikaendelea na shughuli zangu pale site. Baada ya hapo narudi nyumbani, ile nafika nafungua sasa nyumba, nikakuta kuna utofauti. Sebuleni ilikuwa kwa kawaida, ila chumbani kama walisachi sachi fulani hivi, maana nikuta godoro kama limeinuliwa. Kwa hiyo nikaona tayari hapa kuna nini? Kuna shida. Kwa kutangia hapo nikawa nampigia simu, nikawa simpati mpaka leo.
Na baada ya tukio hilo ni nini ambacho kiliendelea? Ulitoa ripoti polisi na walikupa taarifa gani?
Baada kama ya siku mbili, maana nilichukua jinsi alivyoongea, ameenda kikazi, asiporudi leo atarudi kesho. Kwa hiyo nikasubiria kwanza niangalie ndani ya siku mbili, nilivyoona kimya nikaenda kituoni nikatoa ripoti. Nilivyotoa ripoti kituoni pale walikuja kama wapelelezi tu kuja kuangalia sehemu ya tukio jinsi ilivyokuwa hapa nyumbani kwangu. Tokea hapo hawajarudi tena.
Kwa hiyo baada ya kufika kufanya upekuzi au upelelezi hawakurudi tena mpaka leo tunavyozungumza miaka 6.
Hawajarudi tena mpaka leo, hivi ni miaka 6.
Na hawajawahi kukupa taarifa yoyote.
Kunipa taarifa yoyote.
Wewe ukiwa kama mke wake unaweza ukamweleza Mtanzania Azory alikuwa ni mtu wa aina gani?
Kwa kweli Azory kwa jinsi alivyokuwa, yani niseme kwamba alikuwa ni mtu ambaye niseme kwamba ni mwongeaji sana, na ni mtu ambaye niseme kwamba makuzi yake ya ujana akakulia ni hapa hapa, ni hapa hapa Kibiti, kwa sababu na kaka yake ndiye alikuwa anafanya kazi hapa hapa. Kwa hiyo yani niseme kwamba toka nimeishi naye au toka nimeolewa naye sijawahi kusikia matukio juu yake kwa kweli.
Na hilo ndio ambalo linashangaza watu mpaka dakika hii ya leo.
Alikuwa ni mfanyakazi wa Mwananchi Communication. Baada ya tukio lile, nakumbuka ulisema alikuacha ukiwa mjamzito. Kampuni aliyokuwa anafanyia kazi iliweza kukupa support kwa kiasi gani mpaka hivi leo ambapo tunazungumza na wewe?
Kampuni niliyokuwa nafanyia kazi kwa kweli kiasi kikubwa wameniangalia, wamenijali sana, maana nilibaki niko mjamzito, siwezi kufanya chochote kwa wakati ule. Nilikuwa nipo tu kama mama nyumbani, lakini kwa wakati ule kwa kweli wamenitunza sana kwa kunihudumia, kunipigia simu, kuniuliza naendeleaje, na mpaka wakaniambia nitakapo siku zikifika za kujifungua niwajulishe ili waendelee kunihudumia. Kwa kweli Mwananchi wamenihudumia kiasi kikubwa sana, kwa sababu nilikuwa siwezi kazi kwa kipindi kile, mimba ilikuwa ishakuwa ya kupumzika. Kwa hiyo wamenihudumia kiasi kubwa sana mpaka nilipojifungua. Najifungua leo kama kesho wanakuja, wameniletea chakula, yani sijui nisemeje kwa kweli, pesa za kujikimu, wamenihudumia sana Mwananchi.
Na wewe binafsi baada ya Azory hajulikani aliko, maisha yako binafsi na familia na watoto ambao umeachwa nayo yanaendeleaje?
Kwa kweli maisha nayoendelea nayo, naendelea nayo, lakini kuna wakati unakuwa mgumu. Unakuwa mgumu. Unajua mkiwa wawili ni wawili tu. Huyu akipata kidogo, huyu akikosa mwingine anafanya nini? Kwa kweli nilizoea maisha hayo sana na mume wangu. Tulikuwa hatuna kipato kikubwa, lakini tulienjoy kiasi fulani kwa sababu tulikuwa huyu akikosa huyu anakwamua. Huyu akikosa, na sasa hivi nimebaki ni mimi kama mimi. Watoto wanasoma kama sasa hivi God bless kwa darasa la 7. Anatakiwa aende tusheni asome ili apate kufanya nini, kufaulu, madaftari. Sasa hivi hata madaftari watumia haya madogo madogo, wanatumia haya makubwa shilingi 3,000 3,000. Kwa kweli nanifikia hatua mara nyingine nashindwa kwa kweli, ya uchumi unakuwa ni mgumu. Yaani niseme kwa sasa kwa kweli uchumi kwangu ni mbovu, ni mgumu sana. Kwa maisha yanakuwa ni magumu. Yaani nabaki nasema nashukuru Mungu kwa sababu na nyumba ya kujihifadhi inanificha.
Ni miaka 6 hivi sasa toka Azory ametoweka katika mazingira ya kutatanisha. Unatoa wito gani kwa serikali kuhusiana na usalama wa wanahabari hapa Tanzania?
Yani ambacho naweza nikazungumza na Mheshimiwa Rais, naweza nikamwambia kwamba cha kwanza kabisa waandishi wa habari wawekewe ulinzi. Hicho ni cha kwanza, kwa sababu wapo kazini kama walivyo kazini watu wengine. Mpaka sasa hatujui Azory Gwanda ni mzima au ameshakufa.
Endapo kama mwanahabari huyu asingekuwa na mkataba, familia yake isingepata stahiki zao kama familia ilivyotueleza. Ukosefu wa mikataba ya ajira humfanya mwanahabari awe katika mazingira ya hatari zaidi, hasa pale anapokumbana na changamoto eneo la kazi, na kumfanya akose haki zake kama ulinzi anapotekeleza majukumu yake au kupata vifaa vya kujilinda. Uwepo wa mazingira haya yanaendelea kuipa uimara hoja ya kuajiriwa ama kupatiwa mikataba ya uhakika kwa wahudumu wa tasnia hii ya habari. Na nafasi ya MISA ni ipi pale mwanahabari anapopata changamoto wakati akitekeleza majukumu yake?
Endapo mwanahabari anapata changamoto yoyote, na sisi MISA tuna taarifa juu ya changamoto hiyo, tunachokifanya uzuri MISA hatufanyi kazi wenyewe, tunafanya kazi na wadau mbalimbali wa haki za kibinadamu ambao wengine wana funds sema za kupata wanasheria kuweza kuchambua mazingira yaliyomkuta mwanahabari huyo, wengine wana funds za kuchambua ama kutoa namna za kuweza kumsitiri mwanahabari huyo. Pengine labda ni kipindi cha siasa ambacho wengi tunajua kipindi cha siasa mambo yanakuwa yako mengi, taarifa ziko nyingi. Kwa hiyo tunashirikiana na wadau wengine na tuko kwenye network kubwa ya wanaopigania haki za kujieleza, haki za binadamu. Hivyo basi mdau wowote wa habari ambaye tupo naye kama MISA anapata changamoto hiyo, tunapaza sauti, tunatafuta namna ya kumpatia support kwa wakati ule, lakini pia tunatafuta namna ya haki yake ipatikane kama haki ya msingi, maana haki ya msingi katika zote ni uhuru wa kujieleza.
Utafiti wa makala hii umegundua idadi ya wanahabari walioajiriwa kwenye vyombo vya habari binafsi ni ndogo kuliko idadi ya wale wanaojitolea. Changamoto ya mapato ya vyombo hivi na elimu ya walengwa inaendelea kuwa sababu muhimu ya kuwakosesha mikataba na ulinzi kwa wanahabari wengi nchini. Hali hii ikanipeleka kutaka kufahamu serikali ina mkakati gani kuhakikisha wanahabari wana mikataba ya ajira.
Na moja ya vitu ambavyo tunaamini vitakwenda kuchagiza au kuiamsha sekta binafsi liangalie swala hili ni jambo linaloendelea hivi sasa, ambapo kamati iliundwa kufanya tathmini ya hali ya uchumi wa vyombo vya habari na wanahabari wenyewe. Iliundwa na Mheshimiwa Waziri mwezi wa 3 mwaka huu, inatarajia kukamilisha ripoti yake mwezi huu wa Desemba, na baada ya hapo serikali itaangalia nini cha kufanya, na tunaamini mwongozo huo pia utasaidia kufanya sekta binafsi ya habari ikae chini na kuliangalia swala hili. Tungependa waandishi wa habari wawe na mikataba. Si lazima kwa mwandishi wa habari kuajiriwa, kwa sababu sekta ya habari ina aina mbalimbali za watumishi. Mathalani, kama mwandishi wa habari anafanya kazi kutoka kituo cha mbali, hii ipo hata kwenye nchi za nje na mashirika ya kimataifa, si lazima aajiriwe, lakini anakuwa na mkataba unaomwezesha afanye kazi na kulipwa kwa namna fulani na kupata haki zake. Kwa hiyo ni matarajio yetu kama serikali kwamba katika siku chache zijazo swala hili litafanyiwa kazi na kupata mwongozo mzuri ndani ya sekta binafsi.
Uchunguzi uliofanywa na makala hii umegundua vyombo vingi vya habari haviko tayari kuzungumzia stahiki za wafanyakazi wao, ikiashiria kuwepo na sintofahamu katika mfumo wa ajira kwenye vyombo vingi vya habari hapa nchini. Na huo ndio mwisho wa makala yetu. Leo tulikuwa tunaangazia mazingira ya ajira kwa wanahabari na changamoto zake. Kwa niaba ya wote waliosikika kwenye makala hii, jina langu ni Adela Tilia. Tukutane makala nyingine. Asante kwa kuwa nasi.